Of course mimi ni Twali karibu kwa wangu na afisa habari wa klabu ya Fountain Gate Isa Liponda Mbuzi, tupige na story hatuweze namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika mchezo wao wa pili wa ligi kuu dhidi ya Namungo ambao kikanuni ulitakiwa kuwa mchezo wa kwanza, lakini baada ya kuahirishwa umekuwa ni mchezo wa pili baada ya kupoteza mbele ya Simba, lakini Namungo yeye alipoteza mbele ya Tabora United. Ni mechi ya kisasi kwa timu zote mbili, kila mmoja akiwania hizo alama tatu. Mechi itachezwa kule Lindi, si ndio? Mbuzi, tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Kwema kabisa.
Yes, of course tuko vizuri.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Na baada ya kupoteza dhidi ya Simba, maendeleo ya kikosi kikoje, hali ya wachezaji kuelekea katika mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Namungo?
Kimsingi kwanza tumshukuru Mungu, maendeleo ni mazuri hali. Mara baada ya ule mchezo kumalizika, timu ilipata siku moja ya mapumziko hapa hapa Dar es Salaam, ikafanya mazoezi ya mwisho jana ikiwa hapa, kisha jana ile ile jioni ikawa imeanza safari kuelekea Ruangwa kule Lindi kwa ajili ya mchezo wa kesho ambao utachezwa majira ya saa 10, majira ya saa 1:30 usiku. Mpaka sasa niliwasiliana na daktari wa timu Elisha Cosmas kujua kama kuna namna yoyote kwenye safari yao, kwa sababu ilikuwa ni ya usiku, kama kuna mchezaji pengine hajisikii vizuri ama kuna majeraha baada ya mazoezi ya jana asubuhi. Uzuri ni kwamba hakuna ripoti yoyote ya majeraha. Kwa hiyo kimsingi timu iko vizuri, iko na energy ile ile na ipo katika mazingira mazuri ya kucheza huo mchezo hapo kesho.
Kwa mtazamo wako unafikiri utakuwa ni mchezo namna gani ukitizama Namungo, mchezo wake wa pili nyumbani, wa kwanza amepoteza mbele ya Tabora, wa pili unaenda kucheza naye wewe. Naye bila shaka atakuwa anahitaji kupata alama tatu kwa sababu ni mchezo wake wa pili wa nyumbani, wewe ikiwa ni mchezo wako wa pili wa ugenini. Unaamini utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Sio mechi nyepesi kwa maana ukitazama namna ambavyo Namungo wanacheza, lakini matokeo ambayo aliyapata kwenye mechi ya kwanza, lakini ukitazama sisi pia namna ambavyo tulicheza dhidi ya Simba, tulicheza vizuri sana. Pengine hiyo ikawa imeongezea hofu na namna nyingine ya kujiandaa zaidi ama vizuri zaidi Namungo. Kwa hiyo hawatakuja kiutoto utoto kwenye mchezo wetu wa kesho. Wao pia watahitaji kujifuta machozi kwenye kile ambacho kilitokea kwenye mchezo uliopita. Nilimsikia kocha wao akizungumza kwamba watafanya marekebisho ya makosa ambayo waliyafanya kwenye mchezo unaofuata, kwa maana marekebisho yatakuwa ni dhidi yetu sisi, jambo ambalo sisi pia tunakwenda na mentality hiyo hiyo. Tulipoteza mechi ya kwanza na Simba na tunahitaji kufanya marekebisho ya makosa yetu ambayo tuliyafanya kwenye mchezo uliopita dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kila mmoja anataka kurekebisha alipokosea, hiyo inaongeza ugumu wa mchezo wenyewe hapo kesho.
Wale ambao wanaamini kwamba Fountain Gate amekuwa na ratiba ngumu kwa namna ya michezo yake miwili ya away, una comment yote?
Nature ya soka la Afrika hali ukiwa unacheza ugenini, mazingira kidogo huwa yanakuwa ni tofauti. Lakini sisi hatutaki kwenda nayo hiyo. Hatutaki kuwa na notion ya kwamba tukiwa ugenini tunakutana na mazingira magumu, mechi inakuwa ni ngumu zaidi. Sisi popote ambapo tutakwenda tutacheza kama tuko nyumbani. Tutacheza under pressure, wachezaji watacheza kwenye muundo na system ambayo mwalimu amepanga kwenda nayo, kama ambavyo uliona kwenye mechi iliyopita. Tulipoteza ndio, lakini utaona namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza kwa utulivu under pressure, ni kama wanacheza kama ni mazoezi hivi, wapo kwenye mechi ya kirafiki. Kwa hiyo hiyo ndio mentality ya wachezaji wetu, ndio mentality ambayo kocha Mohamed Muya ameitengeneza kwa wachezaji wake. Mechi itakuwa ngumu kama ambavyo nimesema, lakini mimi naamini tunakwenda kufanya vizuri kwenye huo mchezo, licha ya kwamba kwanza ugenini mechi mbili mfululizo sio jambo jepesi, lakini kwetu sisi tumeichukulia positive kwa maana ya chanya, na tunaichukua hiyo ni kama sehemu pia ya kujiongezea nguvu na hali ya kupambana kwenye kikosi.
Afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amesema ligi inaanza kesho Alhamisi, Yanga dhidi Kagera dhidi ya Yanga. Mechi zilizopita kulikuwa kuna ligi, ilikuwa ni butua butua tu. Una comment yote?
Unajua huo ni mtazamo wake. Amezungumza kile ambacho anajisikia kuwafurahisha mashabiki wake, lakini kama atakuwa mkweli, yeye anajua kabisa ligi ilianza lini. Tangu mechi zote zimeanza, mechi yetu sisi na Simba ndio mechi ambayo ilitoa burudani kubwa zaidi msimu huu. Timu zilikuwa zinacheza, unaona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kihimbo alifanya shughuli kubwa ile siku pale uwanjani. Yule kijana Sadiki Saidi alifanya kazi kubwa sana siku ile uwanjani. Kwa hiyo yeye amezungumza ili ni kauli ya kiujivuni, kutengeneza hype ya mchezo wake, lakini hayuko sahihi. Mimi naweza nikasema sisi ndo tulifungua ligi kwenye msimu huu dhidi ya Simba kwa sababu watu walienjoy. Simu zilikuwa nyingi, watu walisifia namna ambavyo kikosi chetu kilicheza. Mbali na hivyo, ule uzi ambao tulivaa siku ile uliongeza burudani ya mchezo wenyewe, kwa sababu jezi ilikuwa ni kali, wachezaji walipendeza na mchezo pia waliucheza wakiwa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo alichokisema Ally Kamwe, hiyo amesema kwa binafsi yake, lakini ligi sisi ndo tuliizindua. Fountain Gate ndo alizindua ligi weekend iliyopita siku ya Jumapili.
Kuna watu kwamba wanaamini kwamba hamwezi kuchukua ubingwa. Wewe unakiona hiko kwamba hamwezi kuchukua ubingwa na wanasema kwa timu mliokuwa nayo ni ngumu kuipata Big Four?
Unajua wakati mwingine ni ngumu kumwaminisha mtu kitu ambacho hakioni ama hakijui. Kwa mtu wa football, narudia tena hali, kwa mtu wa football, mimi nikisema Fountain Gate tunautaka ubingwa na tunakwenda kuwa bingwa msimu huu, kwa namna ambavyo kikosi chetu alikiona na kama amechunguza majina ya wachezaji ambao walikosa vibali na hawakucheza mechi ya Simba, akiunganisha ile timu ambayo ilicheza na hii ambayo ilikuwa iko nje, basi akikaa akitulia anasema kweli Fountain Gate wana timu bora ambayo inaweza kaenda ku challenge ubingwa na wanaweza wakaupata. Ali, timu zote ambazo zinacheza ligi kuu ni sawa. Fountain Gate ni sawa na Yanga, Fountain Gate ni sawa na Simba, Fountain Gate ni sawa na Azam, Fountain Gate ni sawa na Coast. Nimezitaja hizi timu nne ambazo zilimaliza top 4 msimu uliopita. Achana na wengine wakina Ndimbe na Nyau. Sisi tunakwenda kukaa pale juu kwenye ile top 4 ile, sisi tunakwenda kuwa ndani ya top 4, lakini sio kuwa ndani ya top 4 tu, tunakwenda kuwa watu ya timu ambayo inaiongoza ile top 4. Sisi shabaha yetu ni kuwa nafasi ya kwanza, yani kumaliza nafasi ya kwanza. Msimu wa 2024-2025 unavyomalizika, Fountain Gate inakuwa ni top club, alafu timu nyingine zinafuata. Hilo linawezekana. Sisi tuna timu nzuri Ali. Sisi tuna timu nzuri ambayo ina mchanganyiko wa wachezaji vijana ambao walicheza kwa asilimia kubwa mechi na Simba, alafu kuna wachezaji wakongwe ambao baadhi walicheza, mfano kama Salum Kihimbu. Huu ni msimu wake wa 15 kwenye ligi. Maana yake tunamweka kwenye kundi la wakongwe. Hawa kina Mbundo, hawa kina Amos Kadikilo ndo wanatafuta msimu wa saba, msimu wa sita wa saba, kina Amos Kadikilo pamoja na kina Mbundo. Ukiwatoa hao, wengine wote ni vijana. Kwa hiyo hao wengine ambao tumewasajili kutoka nje la taifa la Tanzania ni wachezaji ambao wanatafuta platform. Unajua, ogopa kukutana na mtu ambaye anataka kutoka. Yaani mtu ambaye anataka dunia imuone, imjue. Kwa maana yake anafanya kazi maradufu ya namna ambavyo anafanya kwenye hali ya kawaida. Na ndio maana ninavyosema watu wasubiri, wataiona timu yetu ikiwa imekamilika. Achana na ile ambayo ilicheza juzi dhidi ya Simba. Ile ni kajisehemu tu timu yetu ambayo imekamilika. Timu ambayo imekamilika wataiona tu.
Wale ambao wanaamini kesho mtapoteza mchezo dhidi ya Namungo, una lolote la kuambia?
Sioni sababu yoyote ya sisi kupoteza huo mchezo Ali. Nafahamu Namungo tulicheza nao mechi ya kirafiki. Wachezaji wao wengi umri kidogo wamesogea. Kwa hiyo hawataweza kucompete na vijana wetu sisi ambao wapo kwenye kikosi. Unajua mechi yetu ya kwanza Simba na wenyewe pia wana wachezaji wengi vijana. Na ndio maana uliona watu walikuwa wanapishana. Lakini Namungo wachezaji wengi kidogo ndio msimu wa 15, wengine msimu wa 16, msimu wa 20 wapo kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kufanya vizuri kwenye huo mchezo na tunakwenda kushinda hali. Kesho kutwa ukinipigia simu ama tukitafutana hapa, wewe utaniuliza bwana, mbona mmeshinda goli nyingi vile na hamkushinda goli nyingi dhidi ya mpinzani ambaye alipita. Namungo wanajua sisi ubora wetu. Kwenye mechi ambayo tulicheza kirafiki wakati wa pre-season walitufunga goli 1-0, lakini ni la bahati nasibu, yani ndondokela tu wao wamefunga, lakini sisi tuliutawala mchezo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hile ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Sasa tunakwenda kwenye ligi na sisi tunahitaji kupeleka furaha kwa watu wa Babati. Sisi pia tunahitaji kupeleka furaha kwa mashabiki wetu, na furaha yetu inaanzia kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Namungo, na furaha hiyo itaendelea kwenye mechi zote ambazo tunacheza. Sisi kufungwa na Simba ilikuwa ni mwanzo na mwisho. Hali sisi hatufungwi tena msimu huu.
Unasema?
Msimu huu hatufungwi tena. Kufungwa na Simba ilikuwa ni mwanzo na mwisho, na Simba alipata bahati tu. Yaani wale wangekuwa bora, wangekuwa na ule ubora ambao watu wanausifia, wanausema kwenye vyombo vya habari, wangeshinda 10, 15, kwa sababu tulikuwa tuko unga hali. Wewe umechezesha vijana wadogo kabisa, lakini mtu anashinda 4 tena kwa mbinde, kwa tabu kweli kweli.
Yaani mimi nilikuwa mchezaji wa Simba ile mechi wakati wanafunga magoli sina haja hata ya kushangilia. Mtu eti kafunga goli anawafunga vijana anaenda anaruka na sarakasi akivunjika. Kwa hiyo Ali, mwanzo na mwisho tumefungwa na Simba, hatutofungwa tena.
Mbuzi, tuzungumze ya issue ya jezi. Young Africans wao ndo wanasema kwamba ndo klabu yenye jezi nzuri, jezi kali kuliko klabu zote. Wameona jezi za Simba, wameona jezi za Namungo, wameona jezi za Azam na wameziona jezi zenu za Fountain Gate. Wale kule wanaitwa Sanda, wengine wanaitwa majina tofauti tofauti. Kwako nini comment yako kuhusiana na jezi za msimu huo mwaka 2024-2025?
Ali, mimi nikikuonyesha meseji hapa za mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba na timu zingine, namna ambavyo wanaziomba hizi jezi, huo ni ushahidi ya kwamba timu zao zote zina jezi kali. Sisi ndio timu ambayo ina jezi kali msimu huu, hakuna timu nyingine yoyote ambayo inatia mkono kwetu sisi. Unajua zipo jezi ukiziona kwenye picha, ai bwana, bonge moja la jezi, kutana na mtu mtaani amevaa, sema hii ndio jezi ambayo nilikuwa naisifia. Lakini sisi ukiona kwenye picha kali, ukiona live ndio kali zaidi, ndio jezi ya Fountain Gate. Na nikwambie msimu huu jezi ya Fountain Gate ndio jezi ambayo itaongoza kwa kuvaliwa zaidi. Kwenye watu 10, watu 8 utakaokutana nao ambao wamevaa jezi, amini nakwambia Ali, jezi 8 zitakuwa ni za Fountain Gate. Kwa sababu jezi kwanza hazina mambo mengi. Uzi mkali, unavutia, anavaa msichana, anavaa mvulana, anavaa mama, anavaa mbaba, anavaa mtu yoyote, hata mshangazi anavaa ile jezi na anavutia vile vile. Kwa hiyo sisi ndio timu yenye jezi kali kuliko timu zote Afrika Mashariki na Kati, kama sio Afrika. Fountain Gate ndio ina jezi kali kuliko zote Afrika Mashariki na kama sio Afrika nzima.
Fountain Gate.
Kwa sababu leo hata Madrid hawaingii. Ile nyeupe ya Madrid haingii pale. Kwa uzuri na mvuto haingii. Jezi zetu kali hali. Kali. Au wengine wanaosema ni kujifariji tu. Jezi mbaya, jezi za timu nyingine ni mbaya. Huo ndio ukweli. Mbaya hazivutii. Yaani wewe jezi inavutia kwenye picha tu. Ukiona mtu amevaa mpaka unaona jamani jezi gani? Sisi yetu bana inavutia. Vaa wewe, tukiona kwenye picha bado jezi kali. Na boyfriend na girlfriend mmegombana. Si ndio? Ama pengine ulimcheat kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri. Ukachukua jezi ya Fountain ukampelekea kama zawadi. Baby, I'm sorry. Pale bana kukumbatia, ah, baby, thank you. It's a beautiful jersey. Wow. Ugomvi umeisha. Lakini jezi nyingine unaweza kuombea hata msamaha. Mbaya.
Mbuzi, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Wallace Karia amezungumza kwamba tuzo za msimu wa mwaka 2024-2025 kutakuwa na tuzo ya timu iliyoingiza mashabiki wengi kwenye viwanja. Babati ukanda ule nyinyi ndo watawala. Una nini la kuambia wana Babati? Kwa sababu tumeona Simba wao kila siku wanasema full house, tumeona michezo yao mbili kuna full house.
Yaani full house watu 2000. Uwanja wa Tanzanite kwa raha unaingiza watu 10,000 au zaidi ya 10,000.
KMC watu 7,000.
7,000 wafiki shekhe pale.
KMC.
Si 3,000 pale. 3,000 sio 2,500. 7,000. Hadi hivyo unajua watu 7,000 hiyo.
Si uwanja KMC.
Unajua watu 7,000. Au ingize watu 7,000 ule uwanja. Mimi nakataa. Alafu yani kama KMC inaingiza watu 7,000, na Azam inaingiza watu wangapi? Ni tofauti. Azam ilikuwa inaingiza watu wengi zaidi. Tofauti na KMC. Na watu wasipagae kwa sababu ka uwanja ka KMC ni kadogo hivi. Kwa hiyo akiingia watu 100 unaonekana tayari umejaa. Sijui umeelewa. Sisi hiyo tuzo ya timu ambayo imeingiza mashabiki wengi msimu 2024-2025 iwekwe tu pale pembeni kabisa. Kwa sababu hiyo ni ya Fountain tu. Hakuna namna nyingine yoyote. Hali mimi nakwambia hivyo kwa mifano na kwa ushahidi ambao nimeuona Tanzanite kwa raha. Tulicheza mechi ya kirafiki pale. Zile mechi za kirafiki watu walikuwa wanagombana hivi. Unajua ile pre-season mechi zingine zinakuwa ni za ndani, hutaki watu waingie. Watu wanakuja getini. Tufunguliane tuione timu yetu. Ngumi kweli kweli. Mpaka mechi ya pili tukasema jamani tuweke kiingilio. Tumetangaza mechi saa 8 kwamba saa 10 tutakuwa tuna mechi. Saa 9 uwanja umejaa. Watu wamelipa na kuja kuangalia mechi ya kirafiki. What if hizo mechi za ligi kuu na watu wana hamu na ligi kuu? Kwa hiyo tuzo ni yetu sisi, iko tu pale. Labda pengine isitokee figisu hapo katikati, lakini kwa namna yoyote ile tuzo ni ya Fountain Gate.
Maoni yako kwa VAR ambayo ilizinduliwa lakini haijachezwa, haijatumika, huenda ingekuwepo katika mchezo wenu dhidi ya Simba, ingewasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na nini ombi lako kwa shirikisho kuhusiana na VAR?
Kwa shirikisho kwanza niwapongeze, ulikuwa ni moja ya uamuzi sahihi kutaka kuleta video assistant referee kwa sababu dunia ndio ipo huko. Nadhani pia hiyo itapunguza malalamiko mengi ya kimaamuzi ambayo yanatokea kwenye mechi nyingi. Mimi naomba sana kama kuna changamoto yoyote hapo katikati ipo iweze kutatuliwa kwa haraka ili hizo VAR ziweze kuanza kufanya kazi, kwa sababu sitaki kuzungumza sana kuhusiana na mchezo wetu, lakini kuna maamuzi hayakuwa sahihi kwa upande wetu. Tazama kama goli la pili lile. Ukitazama mazingira lile goli, mpira ulikuwa ni wa kutoka ule wa kurushwa, mtu aliyetoa na mwamuzi alikuelekeza mpira uende ulikuwa ni sehemu mbili tofauti. Ingawa pia VAR hazifanyi kazi kwenye hayo maeneo, lakini ikiwepo nafikiri hata umakini utaongezeka zaidi kwa waamuzi na itaendelea kuongeza thamani ya ligi yetu. Kwa hiyo niwapongeza kwanza Azam ambao ndio wao walileta hilo jambo, lakini pia TFF kwa kukubali. Sasa kilichobaki sasa ni kuanza kuona utekelezaji ukifanyika na sisi ligi yetu ianze kuonekana ikiamuliwa na VAR. Na sio kwenye mechi kubwa tu. Si ndio? Hata Lidi Chukuchuku na timu yake wakienda kucheza tuone na VAR inafanya kazi pale. Si ndio? Akina Masanza timu lake lile likicheza tuone pale VAR inafanya kazi. Ni hayo tu.
Neno lako la mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana na naamini wachezaji wangu watakwenda kufanya kazi nzuri kwa sababu tumeshazungumza umuhimu wa kuushinda huo mchezo ili turudi nyumbani Babati tukiwa tuna furaha, tukiwa tuna kibubu ambacho kimejaa alama tatu, na insha Allah tunakwenda kuushinda huo mchezo kwa namna yoyote ile hali.
Shukrani.
Asante sana.